Sio tu mavazi, mambo mengi yanahitaji kuto kuogopa. Yani hata hili tukio tunaolifanya hapa, yani kama ningekaa chini nikaogopa, tusingefanya. Lakini
Unajisikiaje mfululizo wa burudani ambazo zimekuwa zikiendelea?
Najisikia vizuri sababu tuna enjoy. Ni vitu ambavyo tulikuwa tuvipati kwa wilaya Kasulu, lakini sasa hivi ni burudani, yani bandika bandua ikitoka hii inaingia, yani ni furu raha in short, tuna enjoy.
Neno gani la kuzungumza usiku wa Christian Bella?
Kwa kweli ni usiku mzuri sana, tuna enjoy, tunapata classic show.
Moja kati ya watu ambao wamesababisha show hii hapa ku happen hapa ni pamoja na Mr. BEICHEE. Mambo ni aje bro?
poa, mambo vipi?
Fresh. Kwanza hongera sana kwa maandalizi mazuri na tumeona jinsi watu walivyokaa, watu wamekaa kwa kutulia. Big up sana.
Asante sana.
Kwa nini leo umeona watu wakae katika staili ile, au ni kwa sababu tu ni leo, kwa sababu ni Christian Bella, au ni utaratibu gani ambao, na ni kwa nini umewaza hivi?
Lengo ni kutaka watu waburuduke kwa nafasi, kwa sababu mtu akitaka kuburudika vizuri ni lazima apate nafasi. Kwa hiyo ukiangalia ukumbi ulivyokaa, kuna nafasi kubwa, hakuna kubanana. Na hayo ndio yalikuwa malengo, kwamba watu wasibanane, waburudike. Kwa hiyo nadhani tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwamba kuna nafasi, watu wanasikiza mziki mzuri, wanaburudika. Hili ndio lilikuwa lengo. Yes.
Kuna watu wanajiuliza wakiwa Kasulu au wakiwa Kigoma mjini, pengine ni namna gani ambapo wanaweza kupata huduma ya BEICHEE Fashion au BEICHEE Smart?
Namna zipo aina mbili kama sio tatu. Aina ya kwanza ni kufika dukani moja kwa moja, tutakupa huduma zetu. Lakini aina ya pili ni kwa kutumia njia za mitandao. Unaweza ukaiona nguo au kiatu tumepost. Kwa lugha rahisi tuseme online. Kwa hiyo unaweza ukatucheki online tukafanya huduma. Unaweza ukaja moja kwa moja tukafanya huduma. Unaweza ukapiga simu tukakupa huduma. Kwa hiyo tunatoa huduma kwa njia zote. Yep.
Kwa maana ni nafasi ya mtu hata ambaye yuko Tabora anaweza kupata kiatu kizuri kutoka BEICHEE.
Eneo lolote lile hapa Tanzania, hatujaanza kufanya international kwa maana ya kutuma nje ya nchi, lakini kwa Tanzania sehemu yoyote ulipo kitu kinakufikia.
Kulingana na quality ya nguo ambazo zinapatikana BEICHEE Smart, pengine kuna mtu mwingine anaogopa, anasema labda brand ya BEICHEE inawezekana ikawa expensive sana, akaogopa kuagiza labda.
Kwanza msingi wa neno lenyewe la biashara, kwa maana ya neno BEICHEE, sisi tumeitafsiri kama bei rahisi. Kwa hiyo quality but bei rahisi. Utaona, nijitolee mfano, ukiniangalia mimi nimevalishwa na BEICHEE. Kwa hiyo hii quality nilioivaa sio bei kubwa. Ni bei kidogo, ni pesa kidogo, lakini unapata huduma nzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wasiogope, watu waje. Na kwenye maisha sio tu mavazi, mambo mengi yanahitaji kuto kuogopa. Yani hata hili tukio tunaolifanya hapa, yani kama ningekaa chini nikaogopa, tusingefanya. Lakini leo unaona watu wote tuko hapa, tuko pamoja. Kama nilivyosema kwenye interview niliyofanya juzi kwamba hatufocus kwenye pesa peke yake. Angalia namna watu wanavyokutana pamoja, watu wanavyoburudika. Hili peke yake ni furaha na inachangamsha, kama nilivyosema biashara. Unaona watu wanauza nyama choma, watu wanauza vinywaji kwa faida ya kuchangamsha wilaya yetu, kwa faida ya kuburudika, tumeamua kufanya. Yep.
Big up sana bro.
Shukrani sana.
Bana, huyu ni Mr. BEICHEE kwa wale ambao hamfahamu, ni alimaarufu kama BEICHEE Smart. Ana duka kubwa ambalo linauza nguo original na nguo za kisasa na viatu vizuri. Unaweza ukafika dukani kwake kwa ajili ya kuhakikisha unapendeza. Kama ulivyoweza kumsikiliza, basi wanaweza kuagiza mizigo yao. Basi hivi ndio tunavyoenda kuweza kumshuhudia Christian Bella.